Bado tuna nafasi ya kujifunza tu, hivi vitu vilitukuta. Kwa hivyo mimi nilikuwa najiuliza Yesu alikuwa anahubirije yeye? Lakini bora Yesu, Musa hawakuwa na vipaza sauti, na wanavyodai mkutano mmoja wa Yesu ulikuwa na zaidi ya watu 10,000. Mkutano huu, na hakuna ambaye alikuwa amsikii. Yaani haya maneno najitia moyo tu kwamba vifaa viwepo visiwepo, lazima Bwana afanye nini? Nilikuwa namsoma Elijah, tunamuitaga Elia kwenye Biblia. Fungu letu kuu linasema neno la Bwana likamjia kusema. Wanavyodai wana theology kwamba alipokuwa anaishi Elia mpaka alipopaswa aende kwa mfalme kumpatia taarifa za kwamba mvua haitanyesha, umbali wake wanakadiria kama umewahi kufika Morogoro mjini mpaka Dar es Salaam kwenye ikulu ya Dar es Salaam kule Posta, huo ni umbali. Na wanasema Mungu anamtumia ujumbe Elia, anamwambia Elia, nenda ikulu kamwambie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba nchi ya Tanzania haitanyeshewa na mvua kwa miaka mingapi? Mimi ningekuwa na sababu ya kutokwenda, ningemwambia Mungu, ikulu kuna askari, nitaingiaje? Lakini pia naanzaanzaje kwa mfano kumwambia rais mvua haitafanya nini? Kwa nini niwaambie huyu mbaba wa watu pasipo kuoji wala kukataa alikwenda. Alafu alipoingia na kufika ndani ya ikulu hakuwa na stori nyingi, alisimama mbele ya ikulu akamwambia rais hivi, mvua haitanyesha miaka 3, akatoka akafanya nini? Lakini swali ni hili, alipotoka alienda wapi? Na ukumbuke ameshamwambia rais habari ambazo si njema, alafu anatoka hajui anakokwenda. Na unajua kitendo cha kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kwa miguu siku ngapi? Kama kwa gari ni masaa 3, eh? Kwa miguu hivi anamaanisha umerudi? Mungu jembe. Haya tu niendelee, hata na nyinyi msitawanyike, muendelee tu kuwa hapa hapa ili tuendelee pamoja. Yaani bwana, kulaumu kisirisiri kumenisaidia. Nilianza, unajua kipindi cha Musa walihubiri tu. Kumbe moyoni nasema Mungu fanya nini? Jina la Bwana litukuzwe. Elia anamwambia mfalme mvua haitanyesha, na anapotoka nje ya mfalme hajui anakwenda wapi. Nisikilize vizuri. Mungu anaweza asifunue historia nzima ya maisha yako, lakini Mungu ana uwezo wa kukuonyesha mwisho wa maisha yako. Alafu kila linaloendelea Mungu anakufunulia kulingana na wakati unavyohitaji. Hebu nirudie hili neno maana nalipenda. Mungu anaweza asikuonyeshe historia nzima ya maisha yako, ila anaweza akakuonyesha mwisho. Siku moja aliamka asubuhi kwenye ibada ya alfajiri, mtoto wa Yakobo anaitwa Yusufu akawa anawaambia ndugu zake, jamani mwenzenu, usiku nilivyoota niliota masuke yamenizunguka yakaniinamia. Baba yake akamwambia, hebu acha ujinga, ina maana sisi tutakuinamia wewe. Huyu Yusufu aliona anaenda kuwa mtu mkubwa, lakini njia anayopitia kufikia kwenye ukubwa hakuwa anaifahamu. Elia anapotoka kwa mfalme yuko nje, hajui wapi kwa kwenda, ndipo Mungu anamtokea tena. Nisikilize, kilichosababisha Mungu amtokee tena ni kwa sababu sauti ya kwanza ya Mungu iliyomwambia nenda kamwambie mfalme, Elia aliitii. Alipoitii ndipo Mungu anampatia sauti ya ngapi sasa? Ya pili. Mungu anamwambia hivi, nenda kwenye kijito, na kile kijito kinaitwa Kerithi, nakikumbuka. Alafu anamwambia hivi, ukiwa pale nitakulisha. Alafu kwenye hicho kijito kuna maji utakunywa. Na baba wa watu akaenda. Kama kuna mtu alifaidi duniani ni Elia. Yaani akiamka asubuhi anaenda sehemu alipoambiwa atakuta nyama. Si mnakumbuka? Alafu ngoja niwanong'oneze, mletaji nyama kunguru. Baba watu alikuwa akiamka asubuhi anaenda sehemu ya nyama anakuta mguu. Sijui wa ng'ombe yake ya nani? Hebu tuseme wanyati. Wanyati atamaliza, wa mbuzi. Anakuta kamguu kambuzi na mkate. Anakula, akimaliza hapo anaenda kwenye kijito. Anakunywa maji, aidha anaoga. Alafu hakuwa na Biblia kusema ataenda kukaa kwenye kimvuli asome.
Akimaliza kula anaenda anakaa chini ya mti na vijiti vya kuchokolea meno. Amekaa anasubiri tena msosi wa saa ngapi? Unajua kama kuna mtu namtamania aliishi maisha ya kuenjoy ni huyu mbaba. Sawa, yuko kwenye kijito mwenyewe, lakini kazi yake kula, kunywa maji, kurelax. Na mwanangu mdogo ana mtindo wa ukiwa unafanya kitu kizuri anamwambia, "Afu baba unapenda kujirelax." Mdogo wa miaka 4. Kwa hivyo huyu baba alikuwa akiishi hivyo, na ukumbuke aliyempeleka pale ni nani? Ni Mungu. Nenda usome Biblia yako, haisemi kijito kilikauka, inasema kijito kilikatika. Yaani usiku alipomaliza kula chakula cha usiku, kijito kinatiririka. Alipokwenda kulala, kaamka asubuhi, kimekatika. Ungekuwa wewe ungeanzaje? Hivi Mungu alosema nije huku ni nani? Sio wewe. Imekuwaje kijito kimekatika? Yaani ningekuwa mimi, umewahi kuomba maombi ya kumlaumu? Lakini cha kwanza nilichokipenda kwa Eliya, alipoona kijito kimekatika, akasema kwanza niende na kwenye nyama na mkate. Haleluya. Hapa kijito kimekatika, sawa. Je, mkate na nyama kwenda akavikuta. Nisikilizeni nyinyi wakina mama mliokuwepo hapa. Wakati wewe uko kwenye ndoa unalia upate mtoto, kuna mwanamke mwenzio hana hata mume. Huyu baba wa watu Eliya hakuangalia mapungufu aliyonayo, lakini aliangalia katika mapungufu aliyonayo, je, baraka za Bwana ziko wapi? Akaona sina maji lakini nina. Wakati wewe unalalamika huna kazi, kuna mtoto hajaenda shule. Wakati wewe unalalamika mwaka huu sijapata, nimepata nusu gunia, kuna mwenzio hajapata hata debe la mahindi. Na hivi tunavyoongea anaumwa, hata hajui chakula atakipataje. Nataka nikuhusie hili wazo, mshukuru Bwana katika kidogo ulicho nacho. Ndicho cha kwanza ninachojifunza kwa Eliya. Alipoona maji yamekatika, akasema sawa, Mungu kasababisha maji yasiwepo, lakini nyama ipo. Alafu hakulaumu, maana aliyemwambia aende pale ni Mungu. Nani hapa kati yenu alimuomba Mungu amuumbe? Alafu kipitia changamoto kidogo naanza kulaumu. Kwani ulimuomba akuumbe? Aliyekuumba ana mpango na maisha yako. Acha kufanyeje? Haya, sikiliza kingine kilichonishangaza mimi. Mungu akamtokea tena, anamwambia Eliya hivi, Eliya, toka hapo, nenda kwa mwanamke wa Sarepta, nitakulisha huko. Baba wa watu akaenda, akafika nje ya hiyo nyumba ya huyo mama, akamkuta anaokota kuni, na Eliya amechoka, akakaa hapo nje yuko hoi. Akamwambia yule mama, mama, naomba maji ninywe. Kwa yule mama maji haikuwa tatizo, maji anayo. Alipoambiwa naomba maji, akaenda kuleta maji. Ningekuwa mimi Eliya, nikakutana na ule mama maji anayo, nikamwambia mama, usiwe na wasiwasi, maji tunakunywa yako, nyama na mkate nitaleta. Bwana Yesu asifiwe. Maana Eliya shida yake ni maji, ila mkate na nyama sio shida. Lakini amefika kwa mama ambaye shida yake yeye ni mkate, maana unga uliobaki ni mdogo na anataka apike ale na mwanaye afe, lakini maji yapo ya kutosha. Mimi labda nikamwambia yule mama, sikiliza, una madumu hapo ya lita 20? Njoo mama. Ningebeba madumu hayo ya lita 20 na mimi mwanaume, moja huku moja huku, nikamwambia mama na mwanaye twendeni mkaone kule mambo ya nyama ambazo hata sijui zimetokea wapi. Zinakuja tu na mimi nazifanyeje? Nazikula. Huyu mama wakati akiwa njiani anaenda kuleta maji, hajaingia hata ndani, Eliya anamuita tena njiani. Anambia mama, sasa sio maji tu, niletee na mkate. Yule mama akasema, hapo baba ndio umegusa kwenye tatizo langu. Na nisikilize vizuri unielewe, huyu mtu anayeagiza mkate hawajazaliwa tumbo moja, hawajuani, wameonana kwa bahati mbaya. Unaenda kumletea maji umsaidie anywe, anaomba na mkate. Wakati yeye anakuja, huyu mama anajiandaa eti wapike chakula kilichobaki wafe. Nilimshangaa, sijui kama nawe kujiuliza hili swali, huyu mama sijui mtu wa aina gani. Unajua mimi nilikuwa na fungu kabisa la Biblia la kumsomea Eliya, Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8, asiyejali wa kwao Ningemsomea kabisa yule baba. Nikamwambia baba, umeomba kitu kizuri, lakini Biblia katika Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8 imesema asiyejali wa wapi. Kwa hiyo baba, subiri kwanza, mimi na kajukuu kangu tule tushibe, kisha tukusaidie. Na ningemwongezea fungu la mwisho, mpende jirani yako. Nianze kwanza kuipenda nafsi ya nani, alafu kisha. Lakini mama haya yote hakusema, ila alimwambia hivi, baba, hapo unavyotuona tunaunga kidogo tu, tunataka tutengeneze tule tufe. Alafu Elia anamwambia hivi, kwanza acha mambo yako nitengenezee mimi, alafu nikisha kula utamuona Mungu alivyo. Na yule mama akaamini. Hebu sema ukweli uliokuwepo hapo, ungekubali? Yaani kuna watu kimwana anasema usingekubali. Hata mimi nisingekubali kabisa. Hiyo inahitaji dini sio ya kawaida. Na ukumbuke huyu mama wa Sarepta sio Mwadventista Msabato. Namaanisha sio Myahudi. Ni mama mpagani wa taifa lililotoka, mke wa yule mfalme. Lakini katika hali yake huko aliko bado eti alimtii Mungu. Nilipenda hii kauli yake, msikilize huyu mama anavyosema. Eti anasema hivi. Nenda fungu la 12, tuanzie la 12. Wafalme wa kwanza 17 fungu la 12 inasema hivi: naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule. Naomba hebu niseme hapo tule tufe. Niseme kidogo kisha tumalizie somo. Yaani huyu mama, nisikilize, anachokifanya sio kutatua tatizo ila kulisogeza mbele tatizo. Lugha ya Kiingereza anasema kupostpone. Yaani sio anasolve ila anatatua. Huyu mama mimi namfananisha na mwana mpotevu. Mnamkumbuka katika kitabu cha Luka 15. Mwana mpotevu anaishi na baba yake lakini hana mapenzi naye, ila anasubiri lini anakufa. Na alipoona baba hafi, uvumilivu ukamshinda. Akamwambia baba, njoo. Sasa leo utake usitake kufa leo. Hata kama utaendelea kuishi hai leo ufanya nini? Kufa. Nipe. Nisikilize vizuri neno alotumia, nipe sehemu ya mali yangu nikaenjoy. Babake akaona isiwe tabu, akamchotea akampa. Lakini muangalie alivyorudi alisemaje? Hakusema nipe, ila alisema hivi, nifanye. Ngoja niseme Kizungu, ni mgogo, nimalize Kizungu. Kizungu neno la kwanza alimwambia baba yake, give me. It's a commandment. Yaani give me sio kubembeleza, sio ombi, nipe. Lakini alivyokuja anamwambia baba yake, make me. Baba, hebu sasa nifanye. Huyu kijana aligundua ombi langu la kwanza nilikosea. Nilimwambia baba nipe, lakini kumbe sipaswi kumwambia Mungu nipe, napaswa nimwambie Mungu nifanye utakavyo niwe. Ndio maana anaporudi anamwambia babake, baba, nakuomba sasa nifanye wewe unavyotaka mimi niwe. Tena akaongezea, ikikupendeza nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Unajua yule baba anamwakilisha Mungu. Watumishi wa Mungu ni wakina nani? Malaika. Akaka bwana mdogo kanaambia, sasa Mungu, nimechoka na dhambi, nimechoka na ubinadamu wangu, naomba niwe kama malaika. Baba yake akamkumbatia, akamuingiza zizini. Huyu mama naye anamwambia kabisa ya kwamba unga wangu uliobaki ni mdogo na nataka tu nipike ili nisubiri kufa. Alafu huyu mtumishi wa Mungu Elia anamwambia hivi, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na nani. Nisikilize anachokisema Elia alichotumwa na Mungu. Maana yake Elia anasema hivi, mipango ulionayo wewe ya maisha yako endelea nayo kama ulivyopanga, ila anza na Bwana kwanza.
Ndiyo sentensi hapa inayosema. Huyu mama anamwambia ratiba tulionayo, mipango na malengo nilionayo ni kupika unga nile na mwanangu kisha tufe. Na huyu mtumishi wa Mungu anamwambia malengo ulionayo ni mazuri, lakini ili ufanikiwe katika malengo ulionayo anza na Bwana. Na mimi kunong'oneze, anza na Bwana. Ukitaka ufanikiwe kwenye maisha yako, mfanye Mungu wa kwanza. Na huyu mama aliposikia hivi akasema haya maneno, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, huyu ni Eliya, lile pipa la unga halitapungua na ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, naye yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Nilikuwa nasoma Bible commentary inasema zaidi ya mwaka mmoja. Na mambo machache nataka tujifunze kwenye hichi kisa kisha tufunge. Jambo la kwanza, sauti ya Mungu inaposema na wewe fanya. Kwa sababu hii usihitaji kujua matokeo ya kitu unachokifanya ikiwa Bwana amekwambia fanya, fanya. Kuna wakati Mungu anaongeza mafunuo mara baada ya kukubali sauti ya kwanza. Kama katika madogo sio mwaminifu, usitegemee makubwa yatakuja. Eliya aliendelea kusikia sauti ya Bwana kwa sababu la kwanza lililokuwa gumu, nenda akamwambie mfalme mvua haitanyesha. Baba wa watu hakupinga, hakuoni, hakuuliza, alikwenda. Alipomaliza ametoka nje hapo kasimama, hivi naelekea wapi? Sauti ya Bwana inamwambia nenda Kerithi. Kafika Kerithi, anaenjoy, anajirelax, anakula maisha, kijito kimekauka. Hakuanza kulaumu, alichojua aliyenileta huku ni nani? Akakuta huku vinyama vipo, ngoja tuendelee na vinyama wakati tulisubiria nini? Maji. Baadaye anaendelea na vinyama, Mungu anampa ufumbuzi wa tatu. Anaambia sawa, sasa nenda kwa mama. Eti mtu unayetumwa kwake akusaidie, yeye ana matatizo nafuu ya kwako. Unajua kuna wakati usipomsikiliza vizuri Mungu unaweza ukamwona wa ajabu. Eliya anatumwa kwa mjane. Hivi unamfahamu mjane? Mimi mama yangu nimeishi naye miaka mingi bila baba, walitengana. Baba na mama, mimi nakuwa napata akili hawakai pamoja. Kwa hiyo mama yangu alikuwa mjane. Nilikuwa naona jinsi anavyo struggle. Kuna wakati hata aliniachisha shule nimsaidie masuala mengine ili maisha yaende. Ana watoto wanne, hana mume, yuko mwenyewe. Asubuhi amke, ahakikishe tule, shule twende. Huyu mama hali yake haikuwa nzuri. Nina uhakika hata huyu mama mjane kwa mtoto mmoja hali yake haikuwa nzuri. Alafu Eliya anatumwa kwa mtu ambaye yeye mwenyewe tu huyo mtu ni tatizo. Alafu Mungu anakuambia huko ndiko nakwenda kutatulia matatizo. Hivi nakuingilia akilini? Nilikuwa mimi Eliya ningefika kwa yule mama nikamwangalia, alafu ningezunguka nyuma ya nyumba tu ya yule mama, ngombe Mungu una nini? Huku ndo ulikoniagiza, huu ni sauti ya pepo ile sio ya kwako. Lakini ngoja niwaambieni, Mungu aliko mbinguni anavyoangalia duniani si sawa na sisi tunavyoangalia. Pale unapoona wewe haiwezekani, ndipo mwanzo wa Mungu kuweza. Ngoja nikupe kisa hicho, utakisoma baadaye. Yoshua 3, 4, 5, 6. Hizo sura hizo. Kwa hiyo una kazi kweli leo ukitoka hapo ukasoma Yoshua 3 yote, 4 yote, 5 yote, 6 yote, na kesho maswali. Na naanza na wanakwaya. Yoshua akiwa amelala, Mungu akamtokea. Akamwambia Yoshua, nataka niwaonyeshe wana wa Israeli wajue kabisa hata kama Musa kafa, mimi nimekuchagua ufanye kazi yangu. Yoshua akasema ndio mzee. Sasa sikiliza, kesho waite wana wa Israeli, tena makuhani wanaobeba sanduku la agano, waambie tunakatisha katikati ya mto Yordani mpaka ng'ambo ya pili. Nisikilize, mto Yordani, mwanzoni mwa mto, mwanzoni hapa unapoingiza mguu ni urefu, watu warefu, achana na mimi, warefu 6 kwenda chini. Kwa hiyo mwanzoni ukidumbukiza mguu unakufa kama hujui kuogelea. Alafu anaambiwa usiku wapange wana wa Israeli foleni, wakatishe kwa miguu. Yoshua kaamka asubuhi anajinyosha na hivi, yule ni Mungu ongea naye jana ama? Akawaita wana wa Israeli, njoo.
Sikilizeni, mnaona ng'ambo nchi gani ile? Sasa ile ndio Kanani na ile Yeriko. Sasa Mungu amesema tunapanga foleni na nyinyi mnaobeba sanduku ndio muwe wa kwanza. Yaani hebu niseme kwa dunia ya leo, pasta wenu hapa Steve anatokewa na Bwana. Anaambiwa Steve, waambie washiriki wa kanisa la Mvumi. Hivi hapo kuna mto karibuni? Dodoma kuna mto? Hebu nitoe mfano wa kwetu. Mimi nitokewe na Mungu usiku aniambie waambie washiriki wa Manzese kesho muende nao pale feri, alafu wakatishe kwa miguu bahari, tukatishe kwa kwenda ng'ambo ya pili. Alafu ananisisitizia mstari wa kwanza wazee wa kanisa, wanaofuata mashemasi. Usisahau wakitoka mashemasi waazini, huku mwishoni watamalizia washiriki wengine. Alafu wakati huo mimi mchungaji sijaambiwa nakaa wapi, niko pembeni na wahimiza. Sijui mnanielewa. Yoshua hajatajiwa anakaa wapi. Yeye Yoshua kazi yake kuwapanga na kusema haya, wazee wa kanisa mliobeba kwa mwendo wa haraka mbele tembea. Hivi asubuhi nikija nikasimama kanisani hivi, alafu naanza kuambia Bwana amenitokea, amesema tunakatisha bahari. Si unaweza kumgusa mwenzio tukamwambia mwana tumuombee pastor. Hapa sio bure. Pastor kafanyeje? Lakini ngoja niwaambieni, imani ni zaidi ya maneno. Imani ni zaidi ya dini. Eti hawa watu walipoambiwa asubuhi na Yoshua hawakuuliza, hawakujibu, hawakubishana, wakabeba sanduku wakaliweka juu. Yoshua yuko pembeni. Unajua dunia ya leo, naamini hata katika kundi lao walikuwepo wale watu, ngoja tuone. Yaani wako mstari wa mwisho, ngoja tuone. Akimwangalia, anaangalia mbele hapo, anamwangalia mwenzie best. Wakianza kufa hapa sisi wako tu. Wale watu walipokuwa wamejipanga, halafu Elia akamwambia haya Elisha, tunaenda. Wale watu waliobeba sanduku la Bwana bila hoga. Kwa nini hawakuogopa? Kwa sababu ndani ya nafsi zao walisema hivi, neno lililotamka haya ni neno la Bwana. Aliyoyaumba haya maji ni Bwana. Kama amesema tufe na tufe. Kama anahitaji kutuponya kwa neno lake tutatenda. Waliponyanyua mguu washushe kwenye maji, eti Biblia inaniambia Mungu akayakusanya maji yote ya Yordani akayarundika sehemu moja kama kichuguu. Ile ardhi iliyokuwa chini Mungu akainyanyua ikafika mpaka level ya ardhi nyingine. Kwa hiyo waliponyanyua mguu wakijua unatumbukia kwenye maji, wakaushusha mguu kwenye nchi. Wale wa pembeni wanaochungulia tuone, walipoona watu wanakatisha, Yesu anaweza, Yesu anaokoa, haya haya. Lakini baada ya wenye imani kusimama imara na kuanza safari. Sikilizeni Wakristo wenzangu, hata usipomwelewa Bwana tena analolisema. Ngoja niwaambieni, kifo na vinavyosababisha kufa ni kwa sababu Mungu aliruhusu visababishe kufa. Ngoja niseme vitu fulani uelewe. Moto unaua ui. Mesha kesha kina Abednego alikufa. Eti wako ndani ya moto wanaongea na Yesu. Umetoka wapi? Wako ndani ya moto. Alafu angalia kilichonishangaza. Askari asiyekuwepo ndani ya moto, aliyekuwa nje akafa. Kinachoua ni nini? Moto, Mungu. Leo hii kuna watu wanatishiwa imani. Mimi siku moja jioni, mimi mama yangu na baba yangu walipotengana, sipendi kuhadisia historia. Ngoja ni share tu kidogo na nyinyi. Mama yangu alipata shida sana kutulea. Akafungua kiwanda, nimewahi kumiliki kiwanda cha Gongo. Mnajua Gongo? Alifungua kiwanda polini cha kupiga ipombe inaitwa Gongo. Sasa muda mwingi mama alikuwa anatuhangaikia sisi. Kwa hiyo sisi tulijilea wenyewe. Na baadaye aliumwa sana akawa anashindwa na tunahitaji tule. Kwa hiyo akaniachisha shule nikiwa darasa la 4, akawa ananitengenezea kashata. Unafahamu kashata za machicha? Ananitengenezea naenda kuuza. Sasa miaka ya 90 sehemu ya kuuza hizo kashata ni sehemu mbili, uwanja wa mpira ama kwenye video. Unajua zamani, acheni tu saizi watoto wetu wanazaliwa video ziko ndani. Na mimi na enzi zangu hivyo. Tuulizeni sisi enzi zetu. Mimi nimeishi hapa Mvumi miaka hiyo, video tunasikiepo tu. Lakini nikaenda kwenye video ili niingie lazima nilipe pesa. Nikilipa nimekula faida yote ya kashata.
Sasa ikabidi niwe naenda kuuza uwanjani, na uwanjani ninapoenda kuuza ni kwa wavuta bangi. Sasa wakati nawauzia wanavuta, ule moshi na mimi ukanipitia. Si nikalewa nikaanguka nikalala. Wale wavuta bangi wakala kashata zote, wakabeba pesa zote, wakaniacha hapo niko hoi. Nimekuja kuamka saa 8 usiku, ndio akili zinanirudia na tafuta, naona tu nina sinia. Mama yangu alikuwa anaumwa, lakini kwa simlaumu yule mama. Niliporudi nyumbani, aliamka kitandani akiwa anajua nimefanya kusudi. Wakati akihitaji kunipiga nikimkwepa nipaka chini. Mimi huyo huyo namdaka na mnyanyua ili anipige. Hebu nifupishe story. Kwa sababu hiyo mama anaumwa, hakuna wa kuendesha familia, na mimi nikaanza kuungana na kile kikundi cha wavuta bangi, kwa sababu usiku walikuwa wanaenda kuiba, kwa tulikuwa tunaenda nao. Wanaweza wakafika nje ya nyumba wakapiga risasi juu, wanavunja dirisha, wananiingiza. Sikuwa na umri mkubwa, nawafungulia mlango, tunaingia, tunaiba. Eti leo mchungaji, huyu Mungu huyu. Baada ya mama yangu kufa, amezikwa hapa hapa, sio mbali. Ndugu zetu wakawa wanagawana watoto, kila mtu alinikataa na sikuwalaumu kwa sababu nilikuwa mwizi mpaka mimi mwenyewe sipendi. Miaka ya nyuma, mwaka 96 nikiwa hapa kule, kuna kilima kule kinaitwa Kifuto. Kuna shamba moja la mizabibu la mama mmoja, nimemsahau jina. Tulienda tukala mazabibu, nikaliwasha moto nikiwa hapa, nikafuatwa na serikali kukamatwa. Mjomba wangu mmoja akaja akaniondosha, akanichukua nikawa Shushaini Dar es Salaam. Wakati ndugu anagawana waliponikataa nikakosa kwa kwenda. Navuta bangi, ni mwizi na si mtoto mzuri, na hata mimi mwenyewe tu nisingejichukua kama ningelikuwepo. Ngoja nifupishe hii hadithi. Ninachotaka tujifunze na wewe ni hiki. Alinichukua mjomba wangu mmoja kunilea, yuko huko Bagamoyo. Alinitesa sana sana, lakini yale mateso aliyonipatia kwangu yalikuwa ni mafundisho. Mama mmoja wa jirani yetu alikuwa Msabato. Yule mama alinionea huruma. Siku moja naenda shule asubuhi, akaniomba funguo ya nyumba ninayoishi na mjomba wangu. Hata ule mjomba simlaumu, nilikuwa naona mateso, lakini aliniandaa kuwa mtu mzuri. Huyu mjomba nikimtaja mnamfahamu. Basi yule mama nilipomwachia funguo akafagia nyumba nikiwa shule, akaingia jikoni akanitengenezea chakula. Narudi shuleni kwa mara ya kwanza nakuta chakula na nyumba iko. Jioni yule mama akanifuata akaniambia, karibu kwenye ibada. Hivi unaanzaje kumbishia mtu wa hivyo? Nikaenda kwenye ibada, akapiga kisa cha Esther. Alimuhubiri Esther, nikajikuta nalia. Wakati watoto wake wameenda kulala, tumebaki wawili, akaniambia unalia nini? Nikamwambia mama, Esther alikuwa tayari kufa. Basi nikaanza kumueleza historia yangu, nikaanza kuhitaji msaada. Yule mama tukapiga naye magoti, tukaomba naye, akanipa zawadi ya Biblia, nikaenda kanisani. Eti nimeanza kumjua Mungu na kumfata. Kipindi niko kanisani, mjomba akawa amewatuma wafungwa wanaokaribia kutoka gerezani waje niende nao shamba tukavune mpunga. Walipokuja ni Sabato, mimi niko wapi? Wale wafungwa nao wakasema, hapa tukisema turudi kule haraka haraka tutabadilishiwa kazi, tukae tumsubiri. Wakanisubiri mpaka muda wa kulala, maana kanisani ni mbali, siwezi kwenda na kurudi, kilomita 12 kwa miguu. Wakasubiri, ilipofika saa 10:30, maana saa 11 ndo wanalala, wakarudi kule, wanakutana na mjomba. Mjomba anauliza, vipi mmevuna? Anambia bwana yule hatukumkuta. Kwa hiyo hamjafanya chochote. Mjomba akarudi amekasirika. Mimi natoka kanisani nakutana naye mlangoni, na swali lake lilikuwa hili, chagua moja. Kama unataka kukaa kwangu baki na acha Sabato. Kama unaendelea na Sabato ondoka. Swali, unaenda wapi? Mwizi, ndugu zako hawaoni faida ya kukaa na wewe. Haya, nikimwambia mjomba nabaki na Sabato, nitaishije? Na nikimwambia mimi nabaki na Sabato naondoka, unaenda wapi? Kwa hiyo nilisimama hapo, baadaye tu nikajikuta ujasiri umekuja, nikamwambia mjomba, naomba nikujibu Ijumaa. Mjomba akaniambia sawa. Ile wiki nzima nikafunga kwa maombi. Nikawa naambia Mungu, kama hapa nilipo ndo kwenyewe, naomba ingilia kati na unisaidie. Nataka nikuonyeshe pale ambapo mambo hayawezekani ndipo Mungu anapoweza.
Amen.
Ijumaa jioni nikamgongea mlango mjomba. Umewahi kwenda mlangoni kwa mtu unataka ugonge, Alafu unarudi unasali kwanza. Mungu ndo naenda nisaidie. Ukifika unataka kugonga unajigusa moyo. Lakini baadaye nikaingia, akaniambia una shida gani? Nikamwambia mjomba, nilikwambia nitakujibu Ijumaa. Akaniambia nakusikiliza. Nikamwambia nimeamua kuchagua kanisa la Waadventista wa Sabato na kesho nitaenda kanisani. Unajua alichonijibu? Ukienda niombee na mimi. Amina. Nisikilizeni, wengi wa Waadventista wa Sabato duniani wanamsema Yesu hawajawahi kuishi naye. They are just talking about Jesus. Yaani wao wanasema Yesu anaokoa, Yesu anakupenda. Lakini nataka nikwambie, ukiwa mwaminifu ukajitoa, utakuwa na mengi ya kusema. Na niliwaambia jana, Yesu anahitaji watu wa kuwafanyia vikorombwezo duniani. Mpaka watu wengine washangae. Mimi niliyekuwa mwizi na ndugu yangu yuko Tanga, mpaka leo hii nikimtembelea lazima niwekee mlinzi. Tasikia tu anaambia mwanae, usimwache peke yake. Wakati nina miaka 13 nimeacha kabisa uwizi. Miaka 10 na ngapi? 14, 15. Maana nilianza kuacha 99 hapo 2003 ilikuwa mwisho wa mimi kuacha, na bangi nimeacha kuvuta kwa mara ya mwisho 2003. Ikiwa mimi mtoto ambaye nimelelewa na mama akaishia njiani, nilikuwa mwizi, mvuta bangi, leo hii nasimama kukwambia habari njema za Yesu, wewe una kasoro gani usisimame kwa ajili ya Bwana?
Amina.
Wewe una mambo gani yanayokukatisha tamaa? Unajua kuna watu wanarudishwa nyuma kwa imani zao kwa ajili ya dhambi ambazo kiukweli ukifananisha na waliotenda dhambi, sisemi si dhambi uliyoitenda, lakini bado isikurudishe nyuma. Na dhambi ya umbea kabisa ndio unakata tamaa kubaki na kanisa. Umbea. Daudi aliua. Daudi alizaa mtoto kwa mke wa mwenzie na akaua. Na hivi tunavyoongea amelala akiambiwa ni shujaa. Aliyependwa na nani? Wewe. Hebu nitajie dhambi yako kubwa uliyoifanya na ukufanya umekata tamaa, Yesu mimi niache. Dhambi gani? Upyapya. Hebu niambie, yaani unakuta kabisa mtu kakata tamaa, mimi kanisa makwazo, shida nini? Kwani kwaya wanatusema. Uliitwa na wewe uliitwa kwa ajili ya kwaya. Na mtu akikusema unamegeka?
Hamna.
Unaharibikiwa na nini? Unajua kuna wakati mtu akusemi wewe, anajisema yeye. Umekutana na shosto wako anakuangalia mfano anasema umependeza, lakini hapo kiunoni. Na vidole vyake hapo kiunoni. Yaani pale anachosema hivi, nguo yako ni nzuri, ila ingekuwa yangu kiunoni ningerekebisha. Ila wewe pale kiunoni ndio unataka iwe hivyo. Sasa unakuta eti mtu mwingine kakasirika kwa sababu hiyo. Anajiona watu tusivae lele, na nisikilize, humu ndani haujaitwa na mchungaji, haujaitwa na mtu. Aliyekuleta ndani ndiye unayepaswa umwangalie, ambaye ni Kristo Yesu. Na ukitaka Ukristo wako uwe na maana, mfanye Yesu kuwa kila kitu kwako. Lakini ukituangalia sisi binadamu, utaishia njiani.